Hapa si sehemu nzuri sana ya kutoa hotuba, lakini ni sehemu nzuri sana ya kuwashukuru. Ningetamani tupate nafasi ya kusimama moja moja tusikize kero, na watu wengi hawaelewi tunachokifanya sisi kama chama ni kuangalia, je, watendaji wa serikali tuliowaamini kufanya kazi kwa niaba yetu tulioomba kula wanaifanya kazi kikamilifu? Maji oye! Naomba mikono juu ya watu wanaotaka tushughulikie maji kwanza, tumalizane hapa hapa. Haya, kuna jambo gani jingine? Haya, wanaotaka tushughulikie umeme wanyoshe mikono yao juu. Umeme oye! Jingine? Wafugaji. Haya, wafugaji, la tatu hilo. La nne? Ardhi. Ardhi inauzwa. Haya, la tano inauzwa na mkuu wa wilaya. Wa wilaya ipi? Haya, msema ukweli ni mpenzi wa nani? Mimi sitaki uongo, na kanuni ya chama imezuia tusiseme. Hatutaki ahadi hewa. Ukiahidi ndani ya ule muda ulioahidi, tunataka majibu. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenezi, awali ya yote mimi nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Tumesimama hapa Mkata miaka ya nyuma, nyinyi ni mashahidi wana Mkata, akija kiongozi yoyote alikuwa akipokewa na madumu ya maji. Nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, tulikuwa na mradi hapa wa bwawa ambalo ulikuwa ukisuasua. Tulifanya kazi, mradi ule umekamilika. Lakini hapa Mkata mahitaji ni makubwa sana. Sasa kikubwa ambacho nimekipata leo asubuhi, mradi wao hapa changamoto kubwa ni pampu. Nimwelekeze mhandisi wa maji na timu ya mkoa, wakati sisi tunaondoka, ishinde hapa iwe usiku iwe mchana, pampu ikamilike, watu wa Mkata waweze kupata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. La pili, Mheshimiwa Mwenezi, sisi kupitia Dar es Salaam na Pwani tunategemea mamlaka ya maji ya DAWASA ambayo imetoka Dar es Salaam tumeileta mpaka Pwani kwa maana ya Chalinze. Lakini hapa sisi tulipo hapo Mkata tumepakana kilomita chache sana na kijiji kinachoitwa Manga. Maji ya DAWASA yamefika pale. Nimwelekeze mkurugenzi wa DAWASA, sisi tunavyoondoka kesho aje na timu yake wafanye design, maji yaliyofika pale Manga wayalete hapa Mkata, wana Mkata aweze kuwa na maji toshelevu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu wa taifa oye! Mheshimiwa Mwenezi, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa Watanzania na wanamkata kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.